Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Dube kuaga Azam FC, kumbuka ni siku chache zilizopita aliandika barua ya kuondoka Azam FC. Baada ya Azam kuthibitisha taarifa hizo jana kwenye mchezo wa Coastal Union, hakuwa kwenye kikosi cha Azam ambacho kilicheza dhidi ya Coastal Union. Mapema hii leo ameandika barua nyingine tena ya kuaga mashabiki na viongozi wanachama wa Azam FC. JEMEDARI anasema mchezaji kutoka Zimbabwe wa Azam FC Prince Dube ambaye ameandika barua ya kuvunja mkataba na kuondoka Azam FC leo amewaaga wachezaji, wapenzi, mashabiki, wachezaji wenzie ambao amecheza nao kwa miaka 4 akiwa Azam FC. Amewashukuru sana wachezaji wenzie, viongozi, mashabiki na technical staff wote kwa ushirikiano waliomuonyesha kwa kipindi chote akiwa Azam FC. Hii ni ishara kwamba jambo la Dube kuondoka Azam FC limefika mahala ambapo Dube hawezi tena kukubali kubaki Chamazi kwa sasa. Dube kaona kama mbwai na iwe mbwai basi tena kuwatumikia Azam FC, na hii ni ishara ya kwamba Azam wanakwenda kumkosa Prince Mpumelelo Dube kwenye michezo yote iliyosalia ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara hadi pale ambapo watakuja kufanya maamuzi mengine. Barua ya Dube ilikuwa inasema: ni kwa hisia mchanganyiko ninatangaza kuondoka Azam FC. Miaka 4 imekuwa safari ya ajabu iliyojaa changamoto, ushindi na kumbukumbu nzuri. Nataka kutoa shukrani zangu nyingi kwa kila mtu aliyeshirikiana na klabu kuanzia uongozi, makocha wenzangu, makocha, wachezaji wenzangu na umuhimu zaidi mashabiki, amesema Prince Dube kwenye barua ya kuondoka Azam FC. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania? Ikumbukwe Prince Dube anatajwa kujiunga na miongoni mwa timu moja ya Kariakoo kati ya Simba au Young Africans. Je, ni wapi Prince Dube anaelekea? Ameaga, hii ni rasmi kwamba hawezi tena kurudi nyuma kuitumikia Azam FC, labda kwa wakati mwingine na hapo baadaye, ila kwa sasa kama ni mbwai na iwe mbwai,